Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mpaka hivi sasa hatujasikia kelele yoyote, yale maswala ya hatuchezi tunacheza, hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kusema kitu kama hiko. Kila kitu kiko kwenye mpangilio wake mzuri, na tunachokisubiri mpaka tunaenda kwenye hii dabi bana, tofauti na michezo mingine, hatujajua nani atakaenda kuwa referee katika mchezo huu, regardless kwamba mchezo uliopita tulishuhudia waamuzi kutoka nje ya nchi, lakini kutokana na labda na tension ya mchezo wenyewe na ulikuwa ni mchezo wa kimaamuzi, lakini mpaka sasa hatujasikia taarifa yoyote ya nani anaenda kuchezesha mchezo, licha ya kwamba tumeshaweka kanuni ya kwamba TFF akiona kwamba inafaa kuwa na mwamuzi kutoka nje tutakuwa naye kwa ajili ya maendeleo ya soka. Mpaka sasa hivi bado hatujatangaza, lakini bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na TFF wametangaza viingilio ambapo Platinum ni 300,000, VIP A ni 100,000, VIP B ni 30,000, VIP C ni 20,000, Orange ni 15,000 na mzunguko ni 5,000. So unaweza ukawa unaona kwamba kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuongeza zaidi, niseme tunazidi kuongeza zaidi hamasa, lakini pia tunazidi kuongeza zaidi kwa maana viingilio, lakini pia unaweza kuona jinsi ambavyo mchezo unavyozidi kuwa expensive. Na msimamo wa bodi wa TFF utaenda kujulikana leo mara baada ya kufanyika mkutano wa waandishi wa habari, ambapo huu mkutano utakuwa mahususi kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kiufundi. Simba ndio watakaoanza, na Simba wao watakaoanza majira ya saa 5 na saa 5 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Young Africans wao wataenda kufanya mkutano wao saa 5 na dakika 15 asubuhi katika uwanja wa Mkapa pale pale. Lengo ni kuweza kueleza nini kinachoenda kufanyika, na kikanuni sasa Young Africans yeye ndo yuko nyumbani. Ndio maana utaweza kuona hata kwenye page za TFF wanaanza Yanga versus Simba. Yule ambaye anakuaga nyumbani anapewa hadhi ya kuanza kwa sababu pia yeye ndio bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. So let's wait and see ni nini ambacho natarajia kitokee. Niandikie hapo kwenye comment na mambo yatakwenda vizuri.